Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
E bana, mambo vipi kama kawa right now popote ulipo ndugu mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV. I hope everything's going perfect. I'm Mr. Boy, the king of all black men underscore the world wide one. Leo kwenye Moz Public TV tumekuja tofauti sana. Tupo maeneo ya location ambapo kuna ngoma ambayo inashutiwa hapa. Tukaona si vibaya tuzunguke maeneo ya huku tukuletee moja ya vitu ambavyo vina trend sana. Yes, na imani vita trend sana kwenye mtandao wa kijamii. Tupo na mwanadada hapa ambaye tunapiga naye story kuanza mwanzo mpaka mwisho kuhusiana na ngoma hii. Right. Mambo vipi sister?
Poa.
Fresh.
Balida.
Yes. Tofauti na jina ambalo nakufahamu Loveness, kuna lingine hapo mbele ambalo limeongezeka?
Hey.
Nani?
Loveness Paula Toto Cute.
Right. Kwa nini umeamua kujiita hivyo?
Kwa sababu mimi ni mzuri.
Mzuri. Right? Yes. Neno moja kabla tujaanza kabisa kuambia mashabiki zako.
Nawapenda sana.
Right. Yes sir. Tumekuona upo maeneo ya location. Ulianza kazi yako lini mpaka ukaaminiwa ukawa unachukuliwa kwenye ngoma tofauti tofauti?
Hey, yani nimeshakuwa na muda mrefu sana.
Yes. Right. Yeah, mara yako ya kwanza kabisa pale ulipoitwa kwenye kazi ilikuwaje hasa?
Ilikuwa tu poa.
Ilikuwa tupo, hakuna changamoto ambayo ulikutana nayo siku ile ya kwanza ukaitwa?
Eh. Changamoto ilikuwepo maana nilikuwa sijazoea kamera, sijui marifleta nini ah.
Yes.
Eh, kwa hiyo ilinipa shida sana.
Right. Yes. Yeah. Tofauti na jinsi tu unavyokujua kwenye mtandao wa kijamii, mtaani, okay? Kuna namna fulani ambayo unayoishi ambayo sisi tu hatujui, sisi mashabiki na mimi ambaye naongea hapa.
Eh, namna ipi tena?
Yes, namna nyingine ambayo unayoishi tofauti na yenyewe ambayo sisi tumezoea. Yes, unaishije? Right. Nachekesha. Eh bwana, yes, leo upo maeneo fulani na location. Ngoma ipi ambayo mnashoot?
Yaani hapa tunafanya kwanza kama igizo.
Yes.
Eh, sio wenyewe tujue kama ni ngoma ipi hapa.
Yes.
Eh.
Nyie mmepigiwa simu nyumbani, mpo zenu nyumbani. Right, hey, juma ngapi kuna ngoma ambayo tunatakiwa tushoot? Yes, amkwambia ni ngoma gani?
Yeah.
Msanii gani? Hamjui.
Yeah.
Mpo zenu location tu.
Eh.
Shilingi ngapi mnalipa?
Mbona ni hela nyingi?
Hela nyingi. Yes, hatutaki kugusia huko maana ni siri yenu nyinyi wenyewe. Right, hivi upo kwenye mahusiano?
Mimi? Ah.
Kwa nini?
Sijapenda tu.
Hawajapenda. Mara yako ya mwisho kulia kwa ajili ya mapenzi ilikuwa lini? Na nini kilikuliza hasa kwenye mapenzi?
Eh, mimi sijalizwa na mapenzi.
Kwa nini unataka kujihusisha kwenye mahusiano sasa hivi?
Mimi nashindwa kuelewa kwamba hayo mahusiano waga yanahusiana na nini.
Yes, right. It means unakuwaga kwenye mahusiano ambayo juu yanahusiana na nini?
Yeah.
Kwa nini hutaki kuuliza mtu ambaye mpo naye kwenye mahusiano anahusiana na nini?
Waga sipendi kabisa.
Yes.
Sipendagi.
Right. Ulikuwa na miaka mingapi pale ulipoanza kupenda mtoto wa mtu?
Nilikuwa na miaka 15.
Ndio ulihisi moyo unafunguka kupenda mtu?
Ndo nikaanza kupenda penda kidogo, ndo nikaanza kujua sasa kupenda kama ah.
Unaweza kumtaja mwanaume wako wa kwanza?
Mimi?
Yeah.
Eh.
Nani?
Kwani mimi na wangapi?
Yule ambaye wa kwanza yule ndo nataka nifahamu.
Yaani huyo huyo wa kwanza na ndo ambaye nilizaa naye tu.
Uliza naye mtoto. Mtoto na wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Okay. Mama nani vile?
Mama Justin Bieber.
Mama Justin Bieber. Right. Kwa nini mtoto wako umeamua kumpanga Justin Bieber?
Eh, ni jina la ukoo.
La ukoo Justin Bieber.
Eh.
Right. Kwa kutaka kuona hii jina hata kama ni la ukoo mimi halijanifurahisha, nimuite Kauchungu.
Hapana, kwanza napendaga hilo jina kwa sababu waga mimi ni mshabiki wa yule Justin Bieber yule wa Marekani yule.
Yes, right.
Eh, kwa nimeona hapo fresh.
Yeah, kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwake kwa Justin Bieber?
Mtoto wangu
Wewe kwa Justin Bieber yule wa Canada wa Marekani.
napendaga tu, nampendaga yani sana, anavyoimbaga, yani nampendaga.
Yeah. Wasanii watatu ambao nawakubali sana hapa kwetu nyumbani.
Hapa.
Yeah.
Nawakubali wote.
Wote. Ila kati ya 10 kuna mmoja, kuna watatu. Wapi hao?
Niseme Nyago, Follow, P-Boy
Right. Yeah. Yeah, right. Okay, ushawahi fanya kazi na Follow?
sana tu.
Yes. Kitu gani ambacho Follow anacho kinamtofautisha na wasanii wengine wakati anapokuwa location?
Kwanza mimi Follow nampendaga sana.
Right. Nyago ushawahi fanya naye kazi?
Sana.
Sana.
Eh.
P-Boy?
Sana.
Kwa hiyo utofauti wa hao watatu Follow ndo anawashinda.
Yaani hapo wanataka kufanana watu hawa.
Wawili.
Follow na P Boy anataka kufanana tabia zao.
Yes. Kipi hasa ambacho kwa Nyago ambacho kupendaga wewe?
Yaani mimi kwa Follow, tuseme kwa Follow na wewe P Boy.
Yes.
Woga yani ni wacheshi.
Yeah.
Yaani unakuta mtu ana yupo yupo tu simple.
Yeah, right.
Lakini Nyago sasa waga najikuta sana.
Yeah. Kwa hiyo mnapokuwa location hata kuwasemesha semi.
Yaani kucheka na Nyago.
Yes.
Mimi sijazoea sana sana.
Right. Yeah, mambo mawili ambayo unazingatia sana wakati unapokuwa location wewe kama wewe.
Mimi kwanza napendaga sana kupendeza.
Yeah. Right. Yeah.
Na kazi yangu ende tu vizuri.
Yeah. Ndio mambo mawili ambayo unazingatia sana. Yeah, video gani ambayo uliwahi kuifanya katika video zako zote ambazo umeshawahi kuifanya ukahisi ni video bora ambayo umeifanya kuliko video zingine?
Zote ni bora.
Amna, kuna ile kati ya 10 tena narudilia, kati ya 10 kuna moja ambao unajua hii hapa mimi niliua zaidi ya zote ambazo nishawahi kufanya.
Hapana, zote waga na ua. Yaani zote.
Yeah. Right.
Waga na ua.
Yes. Kuna changamoto yoyote ambayo unakutana nayo pale unapofika hatua ya kushikana wewe na King of Video na wewe Vixen?
Hapana.
Kwa hiyo ikifikia ile nafasi ya kushikana wewe unajiachia tu.
Najiachia kama kawa.
Kila sehemu nampa.
Kila sehemu.
Anashika.
Pote.
Yes, yeah. After behind the camera hakuna lingine ambalo linatokeaga?
Hapana.
Haujawahi kupata changamoto yoyote yule ambayo umeingia naye location, ile take ya kugusa nini na nini, baadaye ikatokea akaja kuambia, akaku approach, akakwambia bwana mimi nakupenda kulingana na ile kazi ambayo nimefanya, nimetokea kuvutiwa na wewe.
Kwanza wengi wananiogopaga sana.
Right.
Maana mimi tukifanya kazi najua ni muda wa kazi.
Yeah.
Kwa hiyo nikitoka hapo ni sura ya mbuzi.
Yeah. Right. Kwa nini?
Ndio ninavyojiweka tu.
Ndio unavyojiweka. Mazoea na wanaume wasanii hautaki.
Sipendagi.
Really? Kweli?
Kweli?
Yes. Ni changamoto ama kuna kitu ambacho umewahi kujutia kusipojua lugha ya Kiingereza?
Mimi.
Kipi hasa?
Napendaga tu nijue, afu kwa kuwa sijui waga najutia kwa sababu sijui.
Kwa nini hujaamua uanze soma?
Mimi nina kichwa kigumu basi.
Na kichwa kigumu. Unahisi kichwa kigumu kinatokana na nini hasa?
Mimi sijui.
Right. Something perfect. Okay, bwana, neno moja tu kwa mashabiki zetu ambao wanatazama kwa sasa hivi na mashabiki zako pia.
Mashabiki zangu kwanza nawapenda sana.
Yes.
Alafu mashabiki wa TV.
Wa Moz Public TV.
Aha.
Yes.
Waendelee tu kutufuatilia wote kwa pamoja.
Yes.
Yeah.
Bana, kikubwa tu endelea kumfuatilia, watakagi mazoea after shooting. Sio kwamba mlikuwa mnashoot naye after kushoot ndo mfuate inbox sijui na kupenda. Masuala kama hayo wapendi kabisa. Anaitwa Loveness Paula Cute. Nani? Cute Toto Cute. Yes, right. Jina imekuwa ngumu kidogo kutamka. Niite Mr. Barrow, the king of all black men, underscore the world wide one. Behind the camera, direct Boaz. See you at the top.
Mara bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.